Hapa naye nikaambia kijana brother yangu, tubomoe hii jikoni juu mvua inanyesha, mama ananyeshewa kwa jikoni. Mm? Tukuje tumtengenezee ingine juu miti ziko mingi kwa boma. Eh? Akakubali. Hapa nayo nikatafuta bibi ya ndugu yangu, nikasema tusaidiane na huyu kijana, eh? Tubome hii jikoni. Hapa tumeshasimamisha, tumeanza kukanyaga mchanga, tunasaidiana, wenye wanamwaga maji, wenye wanakanyaga mchanga, tukaweze kuboma jikoni ingine. Hapa ni village Kitale, Kitale village. Eh? Miti kwa wingi, maji ziko kwa wingi. Hapa naye mama akasema, acha nitembee kwa mandizi zangu. Nikaamua kuchukua picha nikimwangalia ndizi zake. Yeye naye alikuwa hapo nyuma yangu, hataki kuonekana kwa kamera. Tukaangalia mandizi zake vile ziko. Kitale kuko smart, ni green kila mahali, mahindi kwa wingi. Saizi mahindi mbichi ni mingi, eh. Tukapita kwa mahindi. Mama hapa alikuwa analalamika, ni vile hakutaka msikie. Mahindi tukapata kuna watu wanatoa mahindi sijui ni usiku. Wameng'oa karibu mahindi saba. Mtu anaenda tu na kuzivunja. Hmm? Hapo walikuwa wametoa mahindi karibu saba nane. Mama analalamika. Hmm? Alikuwa anateta, akiniambia tutafanya aje. Nikaambia acha tuvumilie tu sasa zikauke kwanza ndio tuzitoe kwa shamba. Alafu hapo kwa Kiswahili hapo kwa shamba kuna miti. Hapa naye kuna hizi ni wanyama zinakula polepole polepole tu polepole, hazina haraka, zimetulia, zimetulia, hazina haraka we. Hapa naye watoto wako kwa boma. Tukarudi nyumbani na mama. Watoto wanarukia hii miti. Hii miti inakuanga na matunda tamu, sukari. Wanapanda wakishuka, wanapanda wakishuka. Hapa mama anawaambia mtaumia, mtaumia kwa hii miti tafadhali. Mtaumia vibaya sana. Hawasikii. Mnajua saa hizi watoto wamefunga shule. Wanapanda juu ya miti utafikiria ni rumangi ama nini. Mm? Wanarukia juu ya miti. Kitale ni kuzuri. Kitale kuna ndizi, Kitale kuna matunda, Kitale kuna kila kitu ni fresh, direct, kutoka kwa shamba. Sasa hapo watoto hawana haja ya kusema oh, mama niletee matunda. Mm-mm. Mtu akihitaji matunda zake anapanda juu ya miti, anatoa mapera, kuna msabibu, kuna nini, hadi tuko na avocado ziko kwa boma, but hazijakua, but hivi karibuni zitakuwa. So huku kila kitu ni fresh. Hapa mama alikuwa anagombana, tokeni juu ya miti. Mwingine alikuwa juu ya miti kabisa, alikuwa juu ya miti. Hmm? Yaani huku kila kitu ni poa. Hapa ni Kitale upande wa hapa naye sasa mama akaniambia hey, hey, hebu tuende town. Nikasema haya, tuende town. Ndio sisi tunaenda town Kitale. Yaani tuko town kwenyewe Kitale, tunaenda kuna kitu tunaenda kutafuta, ndawaonyesha hapo mbele. Hmm? Ndio hapo ni Kitale, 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 Kitale. But kasimu akayuko poa. Sasa akachukua video vizuri, but tutaenda tuna hapo tuko roundabout tuna tukaenda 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 na mama, kuna kitu alikuwa anataka kunionyesha, nikamwambia haya twende basi. Tukafika kwa duka ya wire mesh. Mm. Alikuwa anataka wire mesh ya kuundia nyumba ya kuku, yani kufenzi mahali penye kuku mchana zinakaa. Hapo nayo ndugu yangu alikuwa ameichukua. Mm. Ndio yeye amesimama hapo. Hapo nayo tukafika kwa duka hizi nini za kuku kukulia chakula. Hapo nayo ndio huyu hapa amesimama kwa chakula ya kuku. Hapa naye alinipea gharama. Hapo tukafika kwa duka ya chakula ya kuku. Akasema kuna hiyo omena ndogo ndogo tunaweza changanya na chakula fulani hapo. Akai ndio hiyo ndio hiyo ndio hiyo ndio. Akasema naona hii ni mzuri, tuchanganye na omena. Nikamwambia ni sawa, haina shida. Juu si niliamua kutengenezea nyumba ya kuku, ni sawa, haina shida. So kuna mwenye alikuwa pale muuzaji akazichukua zote plus omena akazichanganya, akachanganya, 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 changanya, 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 changanya. Nikamwambia asante brother.
Tukaamua kutoka, but mvua inanyesha. Tukasema acha tusimame mahali at least. Ndio huyo mtu wa mandazi akapita, nikasema kunywa chai moto. Hapo naye tukarudi home, tukapata mahindi imechemshwa fresh, mahindi fresh kutoka kwa shamba imechemshwa. Nikasema ni nani na vile kuna baridi, nipe hiyo mahindi. Ndio hao watoto wako kwa nyumba, tulipata wanakula mahindi. Mimi naye nikasema mnipe mahindi nikule, kwani iko nini? Nikapewa mahindi na strong tea kawaida. Ndio nikaji mimi naye niko hapo kando. Ninakula mahindi zangu kama nne hivi na strong tea. Na ilikuwa masaa ya saa 9 saa 10, sijui kaa usiku ndakula. Ndio watoto wanajibamba tu, wako nyumbani, wako village, wako kwa nyumba, wametulia, hawana haraka. Hawana haraka, wametulia kabisa. Saizi nyumbani Kitale tunakula mahindi lunch, ama githeri ya mahindi mbichi, vitu fresh fresh, vitu ambazo zinatoka kwa shamba. Mnaelewa? Hapo watoto wametulia, hawana mambo, wanacheka tu, wana smile tu. Wanafikiria sasa tumewaletea kitu mzuri kutoka town, but hata wapi. Hapa naye sasa ninawaonyesha vitu zenye tulikuwa tumeendea, wire mesh ndio hii hapo. Nawaonyesha hapo hivyo. Mama alikuwa ametulia hapo kando, amechoka kabisa, amechoka kabisa. Nikaamua nikanunua taa ya taa, ndio chakula, ndio dawa za kuku ziko hapo chini, umeziona? So hivyo ndio kulikuwa, tumetulia kwa nyumba, siku imekuwa nzuri, tunasema.